Sasa kwa maoni yako sasa je, umeona tiba imepatikana au imetibu au
Kwa tathmini yako sasa, mfumo
Au imetibua?
imetibua?
Na ukitazama mfumo huu wa sasa hivi bado unalalamikiwa na wanachama. Nadhani mmeshuhudia maandamano ya madiwani sehemu tofauti tofauti wakilalamika kukatwa.
Kweli.
Umeshuhudia hata chama chenyewe kikiwa kinahangaika, kikiwa kimetoa maelekezo haya, lakini mchakato ukiwa katikati, chama kinarudi tena na taarifa kinasema wale wote waliopendekezwa mwanzo kwenye mikoa madiwani waende kwenye sanduku la kura.
Yeah.
Kwa bado ni mfumo ambao una malalamiko kwa wanachama wengi. Pamoja na kwamba yamerudi majina hayo matano, sita, saba, lakini bado wapo makada wa CCM ambao wanalalamika kwamba wao majina yao yangerudishwa, walikuwa wana uwezo wa kushinda. Lakini kwenye udiwani kumekuwa kuna vurugu zaidi. Kuna watu ambao walikuwa wameondolewa kwenye mchakato wa awali, baada ya chama kutoa maelekezo mengine tena kwamba wote waende kwenye sanduku, wamerejeshwa na wameenda kushinda kura za maoni. Kwa hiyo utaona kwamba kama chama kisinge edit maelekezo yake katikati ya mchakato, maanake hawa walikuwa wasingefika kwa wapiga kura, lakini wamerudishwa, wamefika kwa wapiga kura na wengi wameshinda. Kwa hiyo nadhani wataendelea kutathmini ni mfumo upi warudie ule wa zamani, kwa sababu mfumo wa zamani wa watu wote waliojaza fomu vizuri kwenda kupigiwa kura ulikuwa unatoa demokrasia pana kwa wagombea, lakini mfumo huu unaminya demokrasia pana kwa wagombea, ingawa umetanua demokrasia pana kwa wapiga kura.
Piga kura.
Wapiga kura wameongezwa, kwa hiyo demokrasia kwao imekuwa pana, wengi wanashiriki kufanya lakini wagombea wameminywa. Sehemu ambako kuna wagombea 30 majina yamerudi 6 7. Sehemu kuna wagombea 25 yamerudi majina 5. Na bado kuna malalamiko kwamba pengine jina langu lingerudi, ningeenda kushinda, nilikuwa na nguvu sana. Hapa imefanyika mikakati kamati ya siasa wilaya na mkoa na juu sikuwa na watu wa kunikingia kifua, kwa hiyo nimeondolewa, lakini ningeenda kwenye sanduku la kura ningeshinda. Bado wagombea hawaridhishwi na mchakato huu, hasa wale walioenguliwa, lakini bado wapiga kura wengine nao wanaona kuna wagombea wao ambao walikuwa ni bora zaidi hawajafanikiwa kuingia kwenye sanduku la kupiga kura.
Sasa.
Good morning. Habari za asubuhi.